Mawimbi ya ziwa Naivasha yaliyofurika na kuathiri wakazi wa eneo la Kioto. Hali sawia katika ziwa Nakuru, yote yakiwa maziwa yaliyoko bonde la Ufa. Ni mwaka mmoja unusu tangu mafuriko kuikumba kaunti ya Nakuru. Mafuriko hayo yalisababishwa na kufurika kwa ziwa Nakuru na ziwa Naivasha kutokana na ongezeko la maji. Hali hiyo ilipelekea zaidi ya familia 2,000 kupoteza makazi rasmi, huku wengine wakipoteza nafasi za kazi baada ya sehemu waliokuwa wakifanya kazi kuathirika. Mitaa ambayo iliathirika zaidi kutokana na mafuriko hayo ni Mwariki na Baruti, eneo bunge la Nakuru mjini Magharibi. Nimetembea katika eneo hili na kulazimika kujua maisha ya familia hizi zinaishi vipi kwa sasa baada ya janga hilo la mafuriko. Na hapa ni mtaa wa Mwariki ambapo unakutana na waathiriwa mafuriko akiwemo mzee Steven Miringo mwenye mkongojo ambaye kila wakati anaangalia maji hayo ya ziwa Naivasha ambayo ilisambaratisha maisha yake na kumwacha bila makao.
Shamba eka 2 nilikuwa na kushapanda mahindi, sukuma, yote ilienda na maji. Hata nyumba nilikuwa na kushajenga na kushapomoa shauri ya maji. Kila kitu iliharibika kwa maji.
Nyumba yangu nilikuwa huko pale na wazazi wenye walinizaa, hao ndio walikuwa wa kwanza kutoka huko shamba, walikuwa naishi pale wazazi wenye walinizaa. So mimi nilikuwa hapa kwangu, wazazi walikuwa pale. So kakuja hii maji ikaanza kuwa inatoa watu wa kwanza, wa pili.
Mzee Kahoro Ndirangu ni mwathiriwa mwingine. Kama mzee Ndirangu hana mbele wala nyuma, huku akielezea masikitiko ambayo anayapitia.
Mahali ambapo naweza enda sehemu za juu ni mashamba ya watu, ni mali ya watu. Hakuna mahali ambapo kuna ardhi ya serikali ama community land ambayo tunaweza enda tuhamie pale. Mambo ya kifedha na kujimudu na kwa mambo magumu.
Kutoka mtaa wa Mwariki naingia Baruti, ambapo watu wa kwanza kutana nao ni kina mama ambao waliathirika na mafuriko hayo. Japo nyuso zao zinaonekana kutabasamu, moyoni bado wanasononeka wanapokumbuka mafuriko hayo yaliyopelekea maisha yao kuwa magumu zaidi.
Nguvu yetu yenye tulikuwa tumejenga tukaona ni maisha yetu tumefika, ilibidi tuyaache, tujue wengi wetu kwenye tunaweza enda ni maji tu, na ikabidi tuyaache.
Hii maji ilikuwa mbali sana, na hiyo maji ilisonga kidogo na akarudi, akasonga akarudi, sasa ikasonga sasa. Wakati alinyesha usiku, maji ilisonga tu hivi.
Mafuriko hayo yalipelekea maafa ya wakazi wengi, wengine wakipatwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya kupoteza wapendwa wa familia zao.
Tulizika kama wamama wawili, umri mdogo sana, lakini ni stress.
Tuna mahali pengine pa kwenda, lakini serikali ilikuwa imewaahidi wananchi ama walioathirika kwamba itasaidia na shamba ama mahali ambapo wangeweza kuhamia ili waendelee na maisha, lakini hadi wa leo hivi bado hawaja kudhibitisha kile walichotuahidi.
Sasa serikali naweza kumeomba mapeo makao au malipwa maondoke hapa.
Ongezeko la maji katika ziwa Naivasha na Nakuru haikuwaathiri tu wakazi, lakini pia wanyama wa bahari ambao walikuwa wanalazimika kutoka kwenye ziwa na kuingia maeneo wanakoishi watu ili kutafuta lishe. Vilevile ndege aina ya korongo maarufu flamingos ambao wavutia watalii wengi wakilazimika kuhama maeneo hayo.
Flamingo population is estimated at 100,000, when ordinarily we have been having 1.5 million around there. So they have moved. Why? Because the pH level is not good enough for the algae, which is food for the bird.
Asubuhi au flamingos alianzia kwa ile nyumba ya kwanza ya trader, wakakuja tu hivi, yani pamoja, wakuja hivi hivi hivi.
Ni nini haswa husababisha maji kujaa kwenye ziwa, na je, lipi litafanywa ili suluhu la kudumu lipatikane? Mwenyekiti wa chama cha Mandari Naivasha, Paul Ruhoya, amebainisha kuwa mkusanyiko wa taka pamoja na maji ya mvua kutoka kwa misitu ya Heburu na Aberdare imechangia ongezeko la maji kwenye ziwa.
Kumbuka kwamba haya maji yametoka kwenye milima. Huko nao pia wakulima wale tumewaambia kwamba walime kwa njia nzuri, kwamba hakuna mchanga ama udongo ambao unaweza kuteremka huku na kuharibu ziwa hili.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha Riparia ziwa Naivasha, Silas Wanjala, amesema wale walioathirika na mafuriko walikuwa wameingia katika ardhi ya Riparia.
Nature always strikes back.
And it is happening to us. We can all see the people in Kohoto, happening in the tourism sector, happening in the flower sector, that the lake is claiming its territory. And we must, stakeholders in the basin, we must respect the contour of 1892.8 meters above sea level.
Kwa mujibu wa wataalamu, ongezeko la maji katika maziwa yote katika bonde la Ufa lilianza mwisho mwaka 2013, huku wakieleza sababu kuu ya ongezeko la maji ni mabadiliko ya hali ya hewa, ongezeko la viwango vya joto, hali hii ikikisiwa kutokana na viwango vya joto kutoka bara Hindi. Daktari Chris Kiptoo ni katibu mkuu katika Wizara ya Mazingira.
We were hoping that with the time, then the rains maybe will cease and they go back, but the rains didn't cease. In fact, the rains increased in 2018 in response to a phenomenon we call Indian Ocean Dipole, where the Indian Ocean waters are warmer, and when the Indian Ocean waters are warmer, there is more moisture.
Vilevile ukataji wa miti nchini umetajwa kuchangia katika viwango vya maji kuongezeka. Pia uchafuzi wa maji unaosababishwa na taka zinazotupwa na kukwama kwenye ziwa hupelekea ziwa kujaa haraka na mwishowe mvua inaponyesha husababisha mafuriko. David Kilo ni mwenyekiti wa uendeshaji boti ziwa Naivasha, kaunti ya Nakuru.
So the sugar in this particular case is like silts, sands, and anything that finds its way into the lake.
What should be bothering us? Where is this siltation coming from and why?
Ili kuzuia ongezeko la maji ambao husababisha mafuriko, watu sasa wameshauriwa kupanda miti.
We need to go back to what President Moi used to tell us. Tupande miti, tuzuie mmomonyoko wa udongo. And you remember those days when he used to go, you have building of gabions, and there was a harambee where wananchi would come in. I think this is a clarion call that I'm calling upon all of us, because climate change is unpredictable. We never know now.
Licha ya serikali kukiri hali ngumu ambayo wakazi hao walipitia, serikali ya kitaifa kupitia msemaji wake Kanali Cyrus Oguna ilitoa ahadi ambayo hadi sasa haijatekelezwa.
As government, we will continue to provide interventions and responses to those affected.
Wataalamu wakiongozwa na mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa Benjamin Bahati wametaka hatua madhubuti ya kudumu kuchukuliwa ili kukabiliana na athari za mabadiliko hayo.
Kwa ajili ya mabadiliko ya hali ya anga ambayo yanachukua zaidi ya miaka 10, mojawapo ya yale ambayo yanatokezea ni kwamba tunakuwa na ile hali ya mafuriko ambayo yanakuwa mabaya sana na yanajirudia kila msimu.
Gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui anasema watu wanaoishi karibu na ziwa watafidiwa kisha kuondolewa na miti kupandwa na uchafuzi wa ziwa kuzuiwa, hii ikiwa ufumbuzi wa suluhisho muhimu la kupunguza athari za mafuriko ya mara kwa mara ambayo husababisha hasara kubwa.
The county is greatly concerned about the rising lakes, and I think also, more importantly, the impact of the rising lakes on the human population. If you go to the west of the town, towards an estate called Mwariki, we have displaced nearly 2,000 families. So we wish to take this opportunity to ask the government to come up with a relocation plan for those families, for them to be given alternative places where they can reside, and that land to be taken over by government.
Toka mtaa Mwariki na Baruti, eneo bunge la Nakuru mjini Magharibi, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Vincent Kimutai.